Watu wanaoishi na ulemavu wa kusikia na kuzungumza wameandamana katikati ya jiji la Nakuru kuishinikiza serikali ya kaunti hiyo kutoa mwili wa mtoto wa mmoja wao uliopotea wiki mbili zilizopita katika makafani ya hospitali ya Rufaa ya Nakuru. Mwili wa Mercy Chepng'eno, mtoto mwenye umri wa miezi 7, uliripotiwa kupotea katika makafani hiyo baada ya kufariki alipokuwa akitibiwa tarehe 3 mwezi huu. Usimamizi wa hospitali hiyo unasema umeanzisha uchunguzi na kuahidi kumchukulia hatua yeyote atakayepatikana na hatia.
6th, 20, February 25th, the family was informed that Mercy's body had mysteriously disappeared from the mortuary. Under highly suspicious circumstances, the hospital staff and management have failed to provide any satisfactory answers, and the investigation into this matter remains frustratingly slowly.
We are here to support our brother here and our sister, the both of them, who they are both deaf. They have not been sleeping. They have been asking many questions. The government is just sleeping and there's no activity. So we are only asking that. And that's why we came here to support our brother here and our sister so that they can get back their child.
That when we discovered this act that we have a missing body in our mortuary, hospitali yetu ndio iliita polisi. We are the ones who reported to the police because this is a very serious police issue. It's a criminal activity. It's a crime that has been committed. And therefore, mi kenye nitauliza community yote, jamii, we are cooperating fully with the police. Tutasoma content ya hii petition and we'll also continue collaborating with the police until we get to the bottom of this matter.
Ama tupatiwe mtoto kama amekufa tusahau, juu watu tumeacha mashughuli.